Naam, so dakta mtazamaji, kama alivyokuarifu hapo awali, wikendi iliyopita tuliulizwa swali zito, naye Miriam akasema tusiharibu wakati sana, akasema acha niwatafutie mama mmoja kutoka kule Tanga awaeleze huwa anawafunda vipi kina dada wale ambao wanataka kuolewa. Hebu tusikize kwanza, alafu tuanze na mjadala wetu.
Leo katika mada yetu tunazungumzia swala zima la makungwi. Je, wanapotosha ama wanaelimisha? Lakini nikasema hapa nimtafute Kungwi Salma Kijazi kutoka Tanga, lakini hapa katuweka tuseme sijui Utangani na mwali wake. Kwa hiyo atatuelekeza vitu vyote hivi leo vina maana gani. Karibu sana Kungwi Salma.
Asante mwali wangu, nadhani umeliona kawa ile tumefunika hapa. Tulipofunika maana yake ni kwamba vitu vyako vyote viwe vya siri, sawa, visiwe vya dhahiri. Usije ukawa unatoa maneno ya ndani kuyapeleka nje, sawa eh? Unatakiwa kila kitu kiwe kwa stara. Kwa hiyo ilikawa ndio maanisha stara, sawa. Ninapokuambia stara, nadhani unaelewa nakwambia nini, sio mwali wangu? Sasa tunakwenda kulifungua kawa letu, sawa eh? Tunafungua kawa letu, mwali wetu aone vilivyomo ndani. Mwali wangu, hapa nina vikombe. Vikombe hivi vina maana zake, vina maana nyingi nyingi zinajirudia, lakini pale kuna mambo ya kusinga, aidha wewe mwenyewe na kumsinga mume wetu, sawa. Katika kusinga kuna vitu humu. Hapa tutaweka mafuta ya nazi, hapa tutaweka maji ya rose water, eh? Hapa tutaweka maji yetu kidogo, hapa tutaweka mafuta hata ya zeituni, mchanganyiko wa mafuta tutakapokuwa na liwa letu lile au singo letu la karafuu kwenye vikombe vyetu kwa ajili ya kumsinga mume wetu, si ndio? Ehe. Katika hizi singo kuna singo moja ambayo ni ya karafuu, inatakiwa umsinge mtu kwenye mwili. Hii singo yetu ya liwa ni ya usoni na sehemu nyingine ambazo ni laini. Nadhani nikwambia hivyo umenielewa, sawa eh? Sinia hii, sahani yetu hapa ni sawa na upendo. Upendo huu unatakiwa saa ya chakula ule wewe na mumeo, sawa? Sio unakaa tena ndugu yangu unafakamia peke yako, mwenzio karudi kazini, kale huko. Lazima ujiandae, ukae chini ule na mumeo, sawa eh? Pia tutarudi kwenye maana tena ya vikombe. Vikombe hivi mumeo akirudi kazini ana njaa, ataka kula, basi hakikisha hii chupa yako ina maji. Maji haya utayatumia kwa ajili ya kumtilia chai mumeo, kwa mwandalia chai. Lakini utakapotia chai jitahidi usizijaze ili upate sehemu za kutilia sukari, sawa eh? Na unapokoroga chai isiwe inamwagika mwagika, sawa mwali wangu. Nadhani kueleza hivi unaelewa namaanisha nini, si ndio mwali wangu? Umenielewa vizuri? Sawa sawa. Chupa hii ina mambo mengi, hata endapo uko ndani kwako katika habari za faragha lazima uitumie hii na maji ya moto, sawa eh? Ambapo mtamaliza habari zenu za faragha lazima mtumie kwa ajili ya kufanyia usafi, eh? Kuwa na kibeseni chako katika habari za faragha lazima uitumie hii na maji ya moto, sawa eh? Ambapo mtamaliza habari zenu za faragha lazima mtumie kwa ajili ya kufanyia usafi, eh? Kuwa na kibeseni chako, utachukua maji haya utamimina, utafanyia masaji. Nadhani umeelewa eh? Kwenye habari zetu, si ndio? Haya, hapa tunakuja kwenye sufuria. Sufuria yetu nayo imefunikwa vile vile, eh? Kama ilivyofunikwa kawa letu. Katika hii sufuria tunavyoifunua, ina maana sufuria utapikia. Hii sufuria inatuonyesha mambo mengi, sawa eh? Kikwambia inaonyesha mambo mengi, nadhani umenielewa. Basi tutasonga ugali wetu hapa au tutapika mchuzi wetu. Tutakapopika chakula chetu, jitahidi usiwe unafanya kitu kiasi kwamba kila mtu nje anasikia. Nadhani nikikwambia hivyo umenielewa eh, mwali wangu. Sasa basi, utakapomaliza kusonga ugali wetu, utafanya usafi na sufuria yako, utaiosha, utaikwangua hivi, sawa eh? Mwiko wako utauosha vizuri kabisa.
Alafu utaweka pembeni. Saa zote jiko lako linatakiwa liwe safi. Jiko lina maana nyingi, sawa eh?
Unasema jiko liwe safi na akasema jiko lina maana nyingi. Kwa hiyo nataka tuende kwa kina Miriam na Bi Msafwari tueleze, sema kina ukipika uoshe mwiko na jiko lako pia liwe safi.
Tuanze na Miriam.
Anaposema jiko liwe safi unapopika, yani kwamba anaweza akaja mtu akakuta jiko likawa ni chafu. Hapo anayetukanika ni nani? Anayetukanika ni yule kungwi ama la yule mwenyewe mke ambaye tunazungumzia bibi harusi. Kwa sababu gani? Kwa sababu anasema inawezekana huyu hakupita kusi ama amepita kasi. Kwa hiyo ndio maana anamwambia jiko lako liwe safi. Lakini pia hata ule mwiko unapaswa kuwa nini? Kuwa msafi. Lakini mimi nataka nizungumze kwamba hapo alipozungumza yeye tayari ameshamaliza kumfunda bibi harusi. Sasa kazi kwake bibi harusi kuyatekeleza haya aliyofundwa. Lakini hatimaye ndipo tutaporejea ya waja wanasema, he, mbona bi harusi kaachwa na kufundwa kafundwa? Wanasema huyo msungo. Hapana. Kungwi amecheza nafasi yake, lakini nafasi nyingine anapaswa kucheza nani? Anacheza mama, anacheza baba. Kama ni mtoto wa kiume, kama ni mtoto wa kike anacheza mama, kama ni mlezi ama ni mzazi. Kwa sababu gani? Kwa sababu mzazi ndiye anayemjua mtoto wake. Mtoto wangu mchafu, kungwi ameshamaliza, lakini ule uchafu anakwenda nao. Mwanaume mwingine hawezi kustahimili uchafu. Ukiuliza kwa sababu nje anaonekana mwanamke, lakini ndani mchafu. Inafika hatua anasema simuwezi. Ama la, kama ni mwanaume inafika mahali wanasema mbona huyu mtoto wa kiume leo hii hatengenezi ile faraja ya mke. Nafika mahali mke naye anasema haya mimi siyawezi. Nazungumza tu kwa ufupi hivyo, lakini kitu kingine kinachoweza kuhatarisha ndoa zaidi, jamani, jamani, vijana msioe kwa mihemko. Leo ukiuliza una kazi, basi ngoja nikimbilie kuoa. Kazi haioi, unayeoa ni wewe. Ama leo hii kuna mtu nyumbani kwao ameshachunda, hana bwana mbaya wala bwana mzuri. Inafika hatua anasema atakaye kuja mwanaume yote ananioa. Ataolewa na mwanaume lakini sio wa nafsi yake. Ehe, sasa inafika hatua, ndio maana sasa hivi ndoa nyingi zinavunjika, lakini watu wanatupa lawama kwa makungwi.
Naam, bila shaka pengine sote tunachanganya, lakini tuende kwa Bi Msafwari. Kama Bi Msafwari anatupata kuko, Miriam anaeleza, anasema pia mtu akipata nafuu tu anakimbilia kuoa, na wakati mwingine labda pengine hayuko tayari, hajajipanga kisaikolojia.
Sana wanafundishwa, lakini wanayofundishwa si yale ambayo wanaenda nayo. Hasa hapo pale Miriam walipozungumzia habari ya usafi, kwa kusema ule ukweli, saizi wasichana ni wachafu. Hata unaweza kuona msichana tu amekaa, unamsikia tu, ukikaa naye karibu unamsikia harufu mbaya. Ukimwambia kama ni kuoga aende akaoge, anaona kama wewe unampigia makelele. Lakini hapo atakapokuwa ameolewa ndio utakuta kwamba yule bwana hataweza ile harufu. Utakuta kwamba pale atakapokuwa ameolewa, maanake hata hayo mambo mnafundishwa kwa fumbo, uoshe hivi kimila, hautakikani usonge sima alafu uipakue kabla haujaosha mwiko, manake walikuwa na tamaduni zake za mafunzo kama haya, ambapo ni wazazi wa kike wanafundisha watoto wao wa kike. Lakini je, saizi wanajua hivyo? Hawajui. Anarusha pale, hata zinaweza zikamaliza siku mbili kama hazijaoshwa. Hata ukimwambia kwafanywa hivi, waonekana kama ulipitwa na wakati. Nataka niwaambie wasichana mnaotusikiza kwamba yale ambayo mnafundishwa na kina mama kama hao yawekeni maanani, na msipoyaweka maanani mtazidi kuharibu ndoa. Maanake mmekuwa hata hamthamini ndoa, hamthamini mafundisho yale ambayo mnayofundishwa. Lakini kumbukeni wale wanaofundisha walitangulia, wanapowafundisha shikeni. Na nakwambia usafi, usafi mwanangu mpenzi unayenisikiza, usafi, narudia tena, usafi ni wa muhimu sana katika ndoa.
Lakini unajua Rashid, itakuwa ni kupoteza wakati endapo wasichana tu mabinti ndio wanaofundishwa.
Lakini wanaume wengi, asilimia kubwa, huwa hawafundishi, mbali na kwamba wale ambao wanafunga ndoa kanisani huwa wana miezi kadhaa wanaenda mafunzo kitambo wafunge ndoa, lakini kuna wale ambao hawaendi kanisani hawafundwi kabisa. Huoni kwamba itakuwa ni kupoteza wakati?
Wanashauriwa wanaume
Wanashauriwa na nani?
wale walioyategemea, kama ni babako, kama ni mjomba, kama wanashauriwa, sio kwamba ni kwamba ipo kwamba lazima iwe hivyo. Inategemea, ukipata watu ambao wanakujali watakuuliza maswali kwamba je, uko tayari kwa hili? Umejipanga vipi? Je, kuna shinikizo? Na sasa utaweza kuulizwa, je, mnapendana? Kwa hiyo labda tuseme kwamba kuna haja labda iwe kuna utaratibu wa mwanamume naye kutayarishwa, iwe ni kama mojawapo wa taratibu lazima ifanyike.
Wasema kwamba Ombese aunde chama. Nasema waunde chama waanze kufunda wanaume.
Sema kitu hapo, wale kina Nimrod wanashauriana kwa makundi yao.
Nimrod Atoboi, Nimrod Atoboi.
Sema mtazamaji, nafikiri tutajaribu tuangalie Jumamosi kama itawezekana ijayo, tuangalie je, kuna haja ya wanaume pia kutayarishwa kabla kuoa na ni masuala gani wanaume wanapaswa kujua kabla ya kuingia kwenye ndoa, ndio isiwe tu mwanamke anatayarishwa alafu mwanamume anaishi kivyake vyake.
Labda babu.
Kwa hiyo wanaume wanataka kufundishwa kitu gani? Jumamosi Rose Kiwahai tutaliangazia.